Nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
I'm delivered in the name of Jesus.
Amen. Kaa.
Amen. Have your seat.
Umeshaponywa.
You are healed.
Acha kulia.
Stop crying.
Amini sasa.
Believe now.
Umeshafunguliwa.
You are delivered.
Acha kulia.
Start crying.
Amini sasa.
Believe now.
Umefunguliwa.
You are delivered.
Umeponywa kwa jina la Yesu aliye hai.
You are healed. In the name of the living Jesus.
Kila magonjwa yametoweka.
Every disease, they have disappeared.
Mgonjwa wote uliye kwenye gari, pokea uponyaji.
Whoever is sick at the car, receive healing.
Kila mgonjwa aliyelazwa kwenye gari, pokea muujiza.
Every sick person who is in the car, receive healing.
Yesu anakuponya saa hii.
Jesus is healing you right now.
Yesu anakuponya saa hii.
Jesus is healing you right now.
Yesu anakuponya saa hii.
Jesus is healing you right now.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap.
Nini imetokea?
Huyu mama amefanyia operation ya nyonga na alikuwa anatumia haya magongo yote mawili.
Ndio.
Alikuwa kule kwenye hema, ameweza kutembea kutoka kule mpaka hapa.
Njoo mama, pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Naomba mafuta. Nini imetokea pale?
Huyu binti alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye ovari yake ya kulia kwa muda wa mwaka mzima.
Nini kimetokea?
Mara tu baada ya maombi sasa hivi anagusa ule uvimbe hauonekani kabisa.
Binti, tafuta uvimbe. Upo tena?
Haupo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Kwa miezi 6 kaka alikuwa hawezi kutembea.
Miezi 6.
Miezi 6 umetokea Iringa.
Amekujaje hapa?
Amekuja hapa, wamekuja na bajaji.
Ha?
Hadi hapa amefanya kumshikilia ndugu yake. Lakini mara baada ya maombi mtume, kaka anatembea peke yake.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Njoo hapa baba. Nani mtenda miujiza?
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa kwa muda wa miezi 8 alikuwa haoni kabisa.
Haoni kabisa.
Haoni kabisa kutokana na kisukari kilimla macho.
Ameletwa na nani?
Ameletwa na dada yake ambaye anasema kisukari kilimla macho.
Ndio. Aha.
Lakini baada tu ya maombi ameweza kuona na anaona vizuri kabisa.
Ah. Njoo hapa. Muona aliyekushikia maiki?
Huyu namuona.
Unamuona?
Ndio.
Amevaa nguo gani?
Amevaa nguo nyeusi
Pigia Yesu makofi. Njoo.
alafu na rangi ya udongo.
Na aha. Good.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Huyu dada ni mwanafunzi, ghafla tu ndani ya wiki moja alidondoka, mikono ikawa haishiki, lakini pia alikuwa hawezi kutembea.
Kutembea.
Kutembea kabisa.
Aha.
Na leo amekuja akishikiliwa na watu wawili, lakini mara baada ya maombi amesimama anatembea, mikono ina nguvu.
Ndio. Njoo hapa. Njoo hapa binti, njoo. Pigieni Yesu makofi mazuri. Nini?
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea bila ili gongo.
Mwaka mzima.
Ndiyo mtume, mara tu baada ya maombi amenyanyua gongo juu anatembea peke yake.
Ndio. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama anasema yeye anatokea Kigoma na leo ni mara yake ya kwanza kufika hapa.
Ndio.
Alikuwa amepata ajali mguu wake wa kushoto na aliwekewa chuma kwa miaka 3 sasa.
Aha.
Na anasema alikuwa hawezi kukunja goti la kushoto na alikuwa anakisikia kile chuma ndani.
Aha.
Lakini sasa hivi mara baada ndio.
Alikuwa hawezi kukunja.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi hasikii tena kile chuma na mguu unakunja vizuri.
Aha. Kunja mama. Ulikuwa huwezi.
Siwezi.
Kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mtoto hapa kwa muda wa miaka 2 alikuwa hawezi kutembea mpaka atembelee vidole tu.
Miaka 2.
Kwa miaka 2.
Ndio.
Mara baada ya maombi leo mtoto ameweza kuchukua hatua na kutembea vizuri.
Yuko wapi huyo?
Huyu hapo.
Njoo, njoo, njoo. Tembea. Alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea kwa muda wa miaka 2, alikuwa anatembelea vidole tu.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa ndani ya mwezi mmoja alikuwa na uvimbe na maumivu makali upande wa ziwa lake moja.
Nini kimetokea?
Sasa hivi mara baada ya maombi anasema maumivu yamekata na uvimbe ule umegusa hakuna.
Minya mama. Minya, uvimbe ulikuwa wapi? Minya, minya. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Apostle, dada huyu alikuwa amelala kwenye hema.
Aha.
Lakini wanasema mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea, analala tu.
Ndio.
Mara baada ya maombi mtume, dada anatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Alikuwa hawezi kutembea mwaka mzima.
Alikuwa hawezi kutembea peke yake.
Nani amemleta?
Amekuja na mama yake huyo hapa.
Njoo hapa. Wape viti.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa anasema mtoto huyu ana miaka 16.
Ndio.
Na tangu kuanzia akiwa na miezi 9 alikuwa na tatizo la matezi na tumbo lake lilikuwa limevimba.
Ah.
Na mpaka leo anakuja anasema tumbo lilikuwa limevimba sana. Lakini sasa hivi mara baada ya maombi ile tumbo limenywea kabisa.
Lilifika wapi mama tumbo? Baada ya maombi Na mtoto amekuwaje?
Limenywea. Tumbo limenywea.
Amekuwa sawa?
Eh.
Njoo naye hapa. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa anasema sehemu zake za haja ndogo Alikuwa na uvimbe, lakini baada ya maombi tu ameenda kucheki na anasema uvimbe umetoweka.
Chooni. Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Upo juu ya nani ya
Ulikuwa kwa sehemu ya uzazi. Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi kila nilivyoangalia sijauona.
Hamna tena. Nani amekuponya?
Kaniponya Yesu.
Njoo hapa, piga Yesu makofi. Sasa mama, umeponya nyonga yako. In Jesus name. Mpe kiti pale. Umeponywa. Wewe ulikuwa huwezi kutembea, nini kilikuwa kinakusumbua? Inua juu mikono yako. Inua juu. Inua juu. Kwenda amani mama, amini Yesu amekuponya. Uko huru. Mpe kiti pale.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Apostle, kaka toka 2018 alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Toka 2018.
Ndiyo mtume, na leo ameletwa na dadake, alikuwa ni wa kushikiliwa, hawezi kutembea.
Ndio. Aha.
Kilichotokea sasa hivi mara baada ya maombi mtume anatembea peke yake. Amepokea uponyaji mara tu baada ya maombi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Fuata ninachokuelekeza.
Do what I'm directing you to do.
Mnaamini mmepona?
You believe you are healed.
Unaamini umefunguliwa?
You believe you are delivered.
Fuata maneno haya kwa imani kabisa bila shaka. Sema nimepona.
Say, I'm healed.
Nimefunguliwa.
I'm delivered.
Nimewekwa huru kabisa.
I'm free completely.
Yesu Kristo ameniponya.
Jesus Christ have healed me.
Kazi za giza zimeharibiwa.
And the works of darkness are destroyed.
Niko huru kutoka ndani ya moyo wangu.
I'm free from my heart.
Na sitalia tena.
And I won't cry anymore.
Sitajuta tena.
And I won't regret anymore.
Ninaenda kufanikiwa kila mahali.
I'm going to prosper and prevail everywhere.
Fuata haya maneno. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako.
Follow what I'm telling you.
Sema amen.
Father, I thank you for your children. Say amen.
Pokea ushindi.
Receive victory.
Pokea neema.
Receive grace.
Pokea kufanikiwa.
Receive prosperity.
Nenda utafanikiwa kila mahali.
Go, you prosper everywhere.
Umefunguliwa.
You are delivered.
Hili ni neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
This is the word from the man of God.
Nenda, hutateseka tena.
Go, you won't suffer anymore.
Amini haya, nenda.
Believe what I'm telling you.
Acha kuamini kilio chako.
Stop believing in your cry.
Acha kuamini huzuni yako.
Stop believing in your sorrow.
Acha kuamini mapepo, amini neno la Mungu.
Stop believing in demons. Believe the word of God.
Nenda ukakaa umepona.
Go have your seat, you are healed.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.